Fuatilia sana baadhi ya maoni mbalimbali ya mashabiki wa Simba na hata wakati mwingine kwenye vibanda umiza hivi, wana matarajio makubwa sana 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 na kurejea kwa tajiri Mo Dewji, na wanaamini pia baadhi ya jumbe ambao wameongezeka katika bodi akiwemo Magori, wanaamini kwamba basi Simba itakwenda kuwa tishio kulingana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, hususan kwenye hizi sajili. Unaweza kusema nini hapo?
Well, nadhani muda ndo unaweza ukawa hakimu sahihi.
Ndio.
Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, lakini huwezi kuzuia watu kuwa na hiyo imani, kwa sababu wanajua sasa rais wa heshima na mtoa fedha ameamua kuingia kuhusika direct kwenye masuala. Sasa wasiwasi wangu mimi ni kwamba yeye sio mtendaji. Umeelewa eh? Sio mtendaji kwa maana siamini kwamba ana muda wa kuwatizama hao wachezaji ambao wanaambiwa.
Yeah.
La, ni mtu ambaye ukute anakubaliana na kile ambacho watu ambao wameamua kuwaamini. Umeelewa? Kwa mfano umetaja akina Magori hapo. Labda akina Magori ndio anafanya kazi ya kusema kwamba mchezaji huyu baada ya kuwa amefanya michujo na kumwambia bwana sasa inabidi tumchukue huyu. Alafu yeye akasema sawa, kiasi fulani cha fedha kinatakiwa kwa ajili ya kumpata huyu, ni mzuri katika namna moja mbili tatu. Na yeye akakubaliana kutoa. Kwa mimi siamini sana kama kweli rais wa heshima na huo muda wa kukaa kuangalia wale wachezaji wote, kusema kwamba amehusika moja kwa moja, kwamba kamfuatilia na yeye kamwangalia na yeye kasema sawa hii, rather than ka delegate hivyo vitu kwa watu ambao wanawaamini waifanye hiyo kazi, alafu yeye wampe ripoti ya kumwambia nini ambacho kinatakiwa.
Yeah.
Sijui kama unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Kama bwana fedha kiasi fulani inatakiwa kwa ajili ya kumpata huyu, alafu yeye akatoa. Kwa same applies hata kwa mabosi wengine huko katika vilabu vya soka duniani, umeelewa? Sio akina Todd Boehly huko akina nani, naamini hata akina Ghalib huko ndio hii same applies, kwamba labda engineer anaweza akafanya kazi ya kumfuatilia mtu na akamuona uzuri wake na akaona anafaa vipi kwenye timu, akamwambia Ghalib, bwana tunahitaji pesa kiasi fulani kwa ajili ya kumpata mchezaji huyu, then yeye akatoa, kwamba kwa sababu tayari ana hiyo imani kwa mtu ambaye amemweka kwenye yale mamlaka. So nadhani sasa tusubiri tuone hao wanaokuja wanaenda kuongeza kitu gani.
Sports Arena.